Mambo hayajakaa sawa kiuchumi. Mambo gani? Huna maana yoyote kwangu. Ni kipofu, we ni mjinga. Unakula kula nini sasa? Unaongea na mimi hivi kwa sababu ya 500,000? Ndiyo, kwa sababu huwezi kutuma 500,000 tu. Kendi alifoka sana hapa. Desmond akasema mapenzi yameisha sasa. Kendi akakiamshu naambiwa. Gabriela akaona usinitanie wewe, unampiga bosi wangu. Akamwamshia pale, akamchapa na fimbo kumtoa nje unaambiwa. Hadi Desmond akashangaa kinoma hili. Kumbe Kendi ni binamu yake Desmond. Walipanga huu mchongo pamoja. Lengo lao ni kuona namna gani ambavyo Gabriela atachukua hatua kwa Desmond. Kendi alilalamika sana, kapigwa fimbo za kweli aisee. Mwili unamuuma kinoma yani. Desmond anafanya haya ili ampate mke mwema tu, na anampima Gabriela ili ajue kama anafaa kuwa mwanamke wake wa maisha. Bibie viunzi anaviruka vizuri kinoma na kila mtu anamsifia tu. Gabriela kupendezwa kabisa na tabia za Kendi, akaomba apewe namba za nyumba yake ili amfuate huko huko. Bado hajamalizana naye yani. Natamani nimfundishe somo ambalo mama yake hakumfundisha yule. Desmond akamletea taarifa dada yake kuwa Gabriela ameomba namba ya nyumba yake ili aje afanye fujo. Hata Kendi anamwogopa kinoma yani, lakini alimsifia sana kuwa ni mzuri. Desmond akaendelea kumpa vipimo Gabriela. Leo anajifanya naumwa sana. Gabriela akamjali kama mtoto aisee, akamleta daktari ili amtibie hapa mchizi, lakini daktari akamtaka Gabriela atoke nje ili amtibie mwana. Gabriela muda wote alikuwa anasali tu hapa mlangoni ili apone haraka mchizi. Kumbe hata daktari naye ni wa mchongo tu, hana taaluma yoyote ya udaktari, ni miongoni mwa watu ambao wamepanga mchongo na Desmond. Daktari wa mchongo naye akaulizia maendeleo ya mchizi kuhusiana na bibi. Mchizi akasema yuko vizuri kwa sasa, anaelekea kufanikiwa majaribio yake ambayo anaendelea kumwonyeshea bibi. Gabriela akawa anajitahidi sana kumjali mwana, anakula na kunywa dawa kwa wakati. Mchizi leo akamshukuru sana Gabriela na akatamani angekuwa anaona ili ajue namna gani ambavyo anajivunia yeye. Hili lilimchanganya sana akili Gabriela, hakujua nini kinachozunguka kwenye akili yako na mbio, kama ameanza kupenda hivi, lakini hakujali. Leo Gabriela kutokana na hali ya mchizi hakwenda kulala chumbani kwake, alilala hapa hapa kwa mchizi, lengo amwangalie kwa ukaribu zaidi kwenye hii hali yake alionayo. Desmond akamwomba kalale chumbani kwake, atarudi asubuhi. Bibi akawa amesepa ise. Gabriela ni kama ameanza kumpenda hivi Desmond. Asubuhi Gabriela akamletea kifungua kinywa Desmond. Anajali sana Gabriela ise. Ukimpata mwanamke wa hivi naomba umlinde sana ise, kwa sababu wamebaki wachache sana duniani. Natania hapo. Soga ni nyingi sana zikawa zinapigwa hapa, washakuwa marafiki sasa, kila mmoja anafurahia uwepo wa mwenzake. Gabriela hajui kabisa kama Desmond anamuona ise. Mchizi kila baada ya mtihani anaandika kwenye diary yake, anazidi kukusanya ushahidi tu. Desmond leo akamwambia Gabriela kuwa kwa muda mfupi aliyokuwa naye hapa amembadilisha sana na ashampenda tayari, akaomba kama vipi wawe marafiki tu. Gabriela ni kama kuna kitu alitaka kusikia kutoka kwa mwana hivi, lakini akawa hajakisikia kile ambacho alitarajia yeye. Da, ni noma sana mtu wangu. Alipofika chumbani kwake mawazo yalikuwa ni mengi mno, muda wote alikuwa anafurahia tu, mapenzi yameanza kumwendesha huyu. Huku Desmond kazi yake ni kuandika kwenye diary tu kile alichokiona kwa Gabriela. Kifupi mchizi naye amempenda vibaya. Desmond akawa anamfuatilia Gabriela hadi jikoni, unaambiwa basi anaenjoy kinoma kumuona hivi. Na ukumbuke Gabriela anapenda mziki na kucheza muda wote yani. Hili linamvutia sana Desmond. Leo Desmond kamletea zawadi ya iPhone na earphones kwa sababu anapenda mziki, basi atakuwa anasikilizia hizi. Gabriela alifurahi kinoma yani, hakuamini kabisa kama anaanza kutumia iPhone sasa. Alicheza mno na mbiwa, hajui kama anaonekana tu hapa. Leo Desmond akamwomba Kendi akaongea na mume wake Alex, lengo tu aende akamjaribu Gabriela kumtongoza ili aone kama atamkubalia ama vipi. Lengo lake aone msimamo wa Gabriela katika hili. Kendi akawa amekubali mtu wangu. Sasa Gabriela wakati anaenda sokoni akakutana na Alex hapa. Mchizi akaanza kumtongoza lakini hakutoboa unaambiwa. Gabi hakutaka kabisa hata kumpa namba zake za simu. Zoezi likawa limekwama mtu wangu. Alex akarudisha ripoti kuwa jaribio lake limegonga mwamba. Kila mmoja aliupenda sana msimamo wa Gabi. Wakati wanasubiri msosi hapa, Desmond akapokea simu kuwa Gabriela anakaribia kufika nyumbani. Ikabidi Alex na Kendi wasepe wasije akashtukiwa ise. Leo Desmond akawa anahitaji namba za benki hapa ili amtumie Kendi na mume wake pesa kama shukrani kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Wakati anaongea hapa, kumbe Gabriela alikuwa anasikia yote ise. Ndio akajua kumbe mchizi alikuwa anaona muda wote, alikuwa anajifanya kipofu tu. Acha, acha, nimekuona, acha. Mchizi akakamatika ise, hajui ajitetee vipi hapa. Nimesikia umemtaja Kendi, ni binamu yako au mpenzi wako? Ni binamu yangu, na mwanaume aliyekusimamisha barabarani ni mume wake Alex. Kwa hiyo ulimtuma, nimefanya hivi ili kujihakikishia uaminifu zaidi. Gabriela ganzi imemshika mwili mzima ise, ikabidi asepe tu hapa ndani. Akaja kupaki vitu vyake vyote ili asepe, hawezi kukaa na mtu muongo ise. Ilimuuma kinoma hii. Akampigia simu mama yake hapa na nini, akamwambia hawezi kuendelea kubaki hapa. Mama amenidanganya muda wote huo, siwezi kukaa hapa, nataka kurudi nyumbani, siwezi kubaki hapa. Bibi amedhamiria kweli Desmond huku hataki kabisa kumwacha Gabriela aondoke. Akawaomba Kendi na mume wake Alex waje amsaidie kumbembeleza Gabriela. Walipofika ikabidi wapeleke chumbani kwa Gabriela. Anajua yupo chumbani, lakini Gabriela alikuwa ashaondoka muda mrefu sana. Ameacha zawadi zote ambazo alinunuliwa na Desmond. Hakutaka kabisa kuondoka na chochote cha hapa. Desmond alipiga sana simu yani, lakini hazikupokelewa hata moja. Ikabidi waanze kumtafuta na nini. Desmond akampigia simu meneja wake aliyemleta hapa. Huku hali ya Gabriela ni mbaya kinoma, muda wote analia tu. Mama yake alimbembeleza sana mwanaye atulie. Meneja akamwambia mama kuwa mchizi alikuwa anatafuta upendo wa kweli. Mama akasema upendo wa kweli hauna sababu. Upendo wa kweli ni kumwamini mtu bila uthibitisho. Meneja akasema Desmond anampenda sana Gabriela. Mama hakupendezwa kabisa na kilichotokea. Desmond alimpigia sana simu Gabriela, lakini hakuwa anapokea hisia. Mawazo ni mengi sana kwa Gabriela. Gabriela sasa ameanza kuimarika kutoka kwenye msongo wa mawazo aliyokuwa nao. Anafanya kazi za nyumbani na nini, anafuata maji ya matumizi hapa ndani. Mambo alipomzidia Desmond, ikabidi aje nyumbani kwa kina Gabriela. Mama alishangaa kumwona meneja na Desmond hapa. Gabriela akawafukuza sana hapa, lakini mwana akaomba msamaha tu pale. Sijivunii kwa kile nilichokifanya. Sikupaswa kuigiza nilivyoigiza. Nilipaswa kukuamini siku niliyokupenda. Nilichokifanya ulikuwa ni ujinga. Nipo hapa kuomba msamaha wako. Naomba unisamehe. Maneno ya msamaha yakamgusa hadi mama yani. Mchizi alitaka Gabi awe mke wake wa maisha. Mama akamsihi sana Gabi amsamehe Desmond. Hakuna mahusiano ambayo utaingia bila kusamehe. Ukijua kuna kukosea, basi kilichofuata ni historia tu. Desmond na Gabriela walioana na kutengeneza familia yao yenye furaha tu. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Hotel Maid. Hii ni Zura TV, mimi ni Torio. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Tuandikie hapo chini umeionaje hii kazi. Hadi wakati mwingine, bye.